Ni nani walioanzisha mchezo mchafu wa kutukana baadhi ya masahaba? Kwanza lazima tukubaliane kama tulivyosema katika halqa zilizopita kwamba hakuna mtu anayewatukana masahaba, sio Shia Mu'tadilin, sio Shia wala Rawafidh ambao kwamba ni mutashaddidin, sio Khawarij, sio Nawasib, vikundi vyote hakuna kikundi kinachowatukana masahaba. Kuna baadhi ya ulamai ambao kwamba wanawakrashi baadhi ya masahaba na si wao, wao wametoa kutoka katika Qur'ani na kutoka katika hadithi kama tulivyoeleza katika halqa ambayo kwamba iliyopita. Kwa hivyo katika upotoshaji wa maneno ni watu kuanzisha haraka ya kwamba tunawatetea masahaba, kuna baadhi ya watu wanaotukana masahaba. Je, twauliza masahaba ni sahani kwamba ikivunjika imevunjika yote? Hapana, kama tulivyoeleza kwamba masahaba ni mujtama, wako fihi musalih wa talih, wako wema na wako ovu. Sasa hawa ni masahaba ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yueleza kwamba watafukuzwa katika haudh. Mtume yueleza fi ashabi 12 munafiqa. Mola subhanahu wa ta'ala yueleza kwamba kuna baadhi ya masahaba, bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abada wa zuyyina dhalika fi qulubikum wa dhanantum dhanna as-saw wa kuntum qauman bura. Masahaba waeleza kwamba mkao ni watu waovu baadhi yao kwa kudhania dhana mbaya kwa Mola subhanahu wa ta'ala na kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo si sawa kuwasingizia baadhi ya watu kuwa wanatukana na masahaba, sio ni maadui wa Mwenyezi Mungu na Mtume. Sasa nitatoa riwaya ambazo kwamba zinafunua kwamba nani aloanzisha mchezo wa kuwatukana masahaba. Sasa na pia tukaeleza katika halka iliyopita kwamba ile hadithi ambayo kwamba sasa imekuwa ni wimbo wa taifa, Allah Allah fi ashabi, faman ahabbahum fabihubi ahabbahum wa man abghadhahum fabibughdi abghadhahum. Taban ile hadithi maarufu kwamba Allah Allah fi ashabi, Mtume alisema yala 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 masahaba zangu, la tattakhidhuhum gharadan ba'di, msiwafanye kuwa ni sehemu ya kulenga shabaha baada yangu. Faman ahabbahum, mwenye kuwapenda, fabihubbi ahabbahum, kwa sababu ya kunipenda ndio maana amewapenda. Waman abghadhahum, na mwenye kuwachukia, fabibughdhi abghadhahum, basi kukunichukia mimi amewachukia. Waman adhahum faqad adhani, mwenye kuwaudhi ameniudhi. Hii hadithi ni ya urongo kabisa, wala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajawahi kutamka maneno kama haya, bali ni maneno ambayo kwamba ni hadithi maudhu, kama Sayyid Hassan bin Ali Asagaf namna tulivyonakili maneno yake katika kitabu chake hiki Zuharu Raihani, akieleza kwamba hadithi hii si sahihi. Na sisi sote tunajua kwamba hadithi, ukisikia hadithi maudhu, maana yake amesingiziwa Mtume hajasema. Yule mwenye mandhuma ya Baiqunia katika masala wal hadithi wasema wal mukhtalaqul makdhubul masnu'u ala nabi fadhalika almawdhu. Wal mukhtalaq, hadithi iliyoundwaundwa iliyozuliwa, tuko vizuri sana. Wal mukhtalaq almakdhub almasnu' ala nabi, iliyoundwa akasingiziwa Mtume, fadhalika almawdhu. Hiyo ndo hadithi ambayo kwamba ni maudhu. Kwa hivyo ukisikia hadithi maudhu maana yake amesingiziwa Mtume. Sasa nashangaa mtu katika mawaqif, masala makubwa kama haya ambayo kwamba ya sheria, mtu yuwaja kutoa hadithi ambayo kwamba ni maudhu. Hii yaonyesha kwamba hawa watu wana kilo gani katika ilmu, kwamba ni watu ambao kwamba mara nyingi waenda kimotions, yani waenda kwa hamasa, kwa kuinusha watu hamasa na nini. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, unajua masala hahitaji sauti kali wala hahitaji ukala, masala yataka dalili tu. Metoa hadithi Allah Allah fi ashabi, hadithi maudhu, urongo, mwamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kweli ingalikuwa nyinyi mwampenda Mtume mngemsingizia? Simngetafuta hadithi sahihi? Lakini hadithi sahihi hizi zimejaa, kwa nini hamuzitaji? Kwa sababu zinawabana. Kwa hivyo sasa kulitolewa hukumu kwamba sijui mwenye kuwatukana masahaba, toba, hakuna mwenye kuwatukana masahaba isipokuwa, yani nawarekebisha, yani wakikusudia kwamba ati wale ambao kwamba wana crush baadhi ya masahaba wamelaaniwa, ni maadui wa Mungu na Mtume, ni makhabithi, sijui ni manajisi, yalla yalla. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ongoze. Sasa nitakutolea leo hadithi inaonyesha aloanzisha mchezo mchafu wa kuwatukana masahaba ni sahaba. Wasemaje na hiyo?
Hii ni hadithi, hiki ni kitabu mbele yangu hapa, Sahihu Muslim. Sahih Muslim ndio ambao kwamba kitabu kiko mbele yangu, katika babu min fadhail Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, kieleza fadhila za Alimamu Ali alayhi salam. Katika hadithi nambari 2404 yuwasema an Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas an abihi qal amara Muawiya ibn Abi Sufyan Sa'dan faqal ma mana'aka an tasubba Aba Turab faqal amma ma dhakartu thalathan qalahunna lahu Rasulullah falan asubba la an takuna li wahidatun minhunna ahabbu ilayya min humri na'am sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu lah ila akhir alhadith. Hadithi yatuonyesha kwamba aloanzisha mchezo wa kuwatukana masahaba wakubwa katika masahaba Bwana Mtume ni sahaba ambao kwamba anaitwa Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa wale ambao kwamba mnasema masahaba wote ni waadilifu, huyu naye yumo? Wale ambao kwamba mnasema kwamba ukimkrashi sahaba mmoja wewe ni adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo adui wa Mwenyezi Mungu wa kwanza nani? Ni Muawiya bin Abi Sufyan. Siyasemi mimi jamani, riwaya hizi subiri nifasiri ili tuwe pamoja. An Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, imepokelewa kutoka Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas an abi, kutoka babake, qala, amesema amara Muawiya ibn Abi Sufyan Sa'dan, Muawiya ibn Abi Sufyan alimwamrisha Sa'd, faqala, akasema ma mana'aka an tasubba Aba Turab, kwa nini, kitu gani kilichokuzuilia kumtukana Aba Turab? Ni Ali ibn Abi Talib. Faqal, akasema amma ma dhakartu thalathan, ama nilipokumbuka mambo matatu, qalahunna lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao kwamba alimwambia Mtume, falan asubba, sitomtukana, la an takuna li wahidatun minhunna, yani natamani lau liwe jambo moja tu katika yale matatu aliyosema Mtume kumwambia Ali, lau yanatamani moja tu liwe kwangu mimi, ahabu ilayya, hilo ni kwa, yani lapendeza zaidi kwangu mimi. Yani lau Mtume angeniambia moja tu katika yale matatu, hilo lapendeza zaidi, min humri naam, kuliko kupata wale ngamia wekundu, manake kuliko kupata utajiri mkubwa. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, taban mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hivyo riwaya inaonyesha kwamba aloanzisha tabia chafu ya kuwatukana masahaba wakubwa nani? Ni Muawiya bin Abi Sufyan. Waweza kusema hapa alisema tu ma manaka an tasubba Aba Turab, ni kama istifsari tu. Ngoja sasa nikitolea hadithi katika lafdhi ambayo kwamba ipo hapa kwenye kitabu hiki cha Ibn Taymiyyah. Hiki hapa mbele yangu ni kitabu Minhaju Sunna cha Ibn Taymiyyah. Mujalladi ngapi hivi? Oh, mashallah, mashallah. Katika kitabu Minhaju Sunna, hiki ni kitabu Minhaju Sunnati Nabawiya fi naqdhi kalami Shi'ati wal Qadariya cha Ibn Taymiyyah. Cha Ibn Taymiyyah, hiki hapa kitabu Minhaju Sunna. Sasa katika mujalladi wake wa 5 ukurasa wa 22 katika chapa hii ya Darul Hadith Al-Qahira, sikiliza maneno haya kutoka katika Minhaju Sunna. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas qal, imepokelewa kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas amesema, amara Muawiya ibn Abi Sufyana, aliamrisha Muawiya ibn Abi Sufyana Sa'dan, alimwamrisha Sa'd bisabbi, kutukana, fa aba, akakataa. Allahu akbar. Nirudie tena eh? Amara Muawiya ibn Abi Sufyan Sa'dan bisabbi fa aba. Muawiya bin Abi Sufyan alimwamrisha Saad kumtukana Sayyidina Ali, fa aba, akakataa. Faqal, akasema, ma mana'aka an tasubba Ali ibn Abi Talib, kitu gani kilichokuzuilia kumtukana Ali ibn Abi Talib na mimi nimekuamrisha? Qala thalathun qala hunna Rasulullah falan asubba la an yakuna li wahidatu minhunna ahabbu ilayya min humrina. Taban hadithi ndo hii ni hini, ndo hii ni hini, lakini huku katika Minhaju Sunna imekuja kwa wadhihi zaidi kwamba kumbe si kwamba alimuuliza tu, Alimwamrisha hasa amara Muawiya ibn Abi Sufyan Sa'dan bisabbi faaba, kwamba Muawiya bin Abi Sufyan alimwamrisha Saad amtukane Sayyidina Ali. Saad akafanya nini? Akakataa. Ehe, huyu naye Muawiya bin Abi Sufyan hukumu yake naye nini? Na ndio aloamrisha kufanya nini? Kuwatukana masahaba. Katika hii Sahihi Muslim, katika Fadhail Ali, katika hadithi nambari 2409, hadathana Qutaybah ibn Sa'd hadathana Abdul Aziz yani ibn Abi Hazim an Abi Hazim an Sahl ibn Sa'd qala استعمل على المدينة رجل من آل مروان قال فدعا سهل بن سعد فأمره أن يشتم عليا قال فأبى سهل فقال له أما إذا أبيت فقل لعن الله أبا التراب. فقال سهل ما كان لعلي اسم أحب إليه من أبي التراب وإن كان لا يفرح إذا دعي بها. فقال له أخبرنا عن قصته لما سمي أبا التراب. Paka mwisho. Lakini ni hivi, imepokelewa kutoka huyu Abi Hazim an Sahl bin Sa'd, kutoka kwa Sahl bin Sa'd bin Abi Waqqas qala, amesema istumila ala almadina, alipewa uongozi wa Madina rajul min ali Marwan, mtu katika alu Marwan, katika hao Banu Umayya, maana yake mmoja katika wafanyakazi wa Muawiya. Qala, akasema fadaa Sahl ibn Sa'd, akamuita Sahl bin Sa'd, faamarahu an yashtuma aliyan, akamwamrisha amtukane Sayyidina Ali. Kumbe hao Banu Umayya, Muawiya na wafuasi wake hawakuwa wanamtukana tu, wakawa wanaamrisha kabisa watu. Qal faaba, akakataa huyu sahaba mtukufu. Faaba Sahl, Sahl akakataa. Faqala la, akamwambia amma idha abaita, ukikataa, faqul la'ana Allahu Aba Turab, sema Mwenyezi Mungu amlani Abu Turab, yani sema Mwenyezi Mungu amlani Sayyidina Ali. Ndio matusi yenyewe, sabi yenyewe iliyokusudiwa kule ndio hii laana. Faqala Sahl, Sahl akasema ma kana li aliyin ismu ahabba ilayhi min Abi Turab, Sayyidina Ali hakuwa na jina analipenda kuliko Abu Turab aliopewa na Mtume. Wa in kana la yafrahu idha du'a biha, na alikuwa anafurahi akiitwa kwa jina hilo. Faqala la, akamwambia akhbirna an qissa, toba mpaka mwisho wa hadithi. Lakini mahalu shahidi ni kwamba Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa akimtukana Sayyidina Ali, na Sayyidina Ali ni katika as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, na akiwaamrisha watu wake wamtukane. Kwa nini kama kweli sisi tuwapenda masahaba, kwa nini hatusikii watu kumtetea Sayyidina Ali na matusi haya? Tuko vizuri sana. Sasa kwa mfano huyu Muawiya bin Abi Sufyan ni sahaba, lakini hakuwa mustaqim. Sikia hadithi nambari 1844. Hadithi ndefu. Samitu faqultu lah, nikasema kumwambia yeye, hadha ibnu ammika, huyu kijana cha ammi yako Muawiya, yaamuruna, anatuamrisha sisi, an naakula amwalana bainana bilbatil, anatuamrisha tule mali zetu kwa batil, wanaktula anfusana, tuwe nafsi zetu. Wallahu azza wa jalla yaqul, na Mwenyezi Mungu asema, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu kwa batil, illa an takuna tijaratan an taradhi minkum, isipokuwa ikiwa ni biashara ambayo kama mmeridhiana. Wala taktulu anfusakum, msiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu anawasikitikieni nyinyi. Qal fasakata saa, akanyamaza saa. Thumma qala, akasema atiu fi taatillah, mtii katika toa Mwenyezi Mungu, asui fi maasiyatillah, muasi katika maasia ya Mola subhanahu wa ta'ala. Tuko vizuri sana. An Zaid ibn Wahb an Abdurrahman ibn Abdi Rabbil Kaaba qal, huyu Abdurrahman bin Abdi Rabbil Kaaba anasema dakhaltu almasjida, niliingia msikitini, faidha Abdullah ibn Amr ibn al-As, mara nikamwona Abdullah bin Amr ibn al-As jalisan fi dhilli al-Kaaba, amekaa katika kivuli cha Kaaba. Ndo ikaenda mpaka hapa aliposema faqultu lah, nikamwambia hadha ibn ammik, kijana cha ami yako huyu Muawiya. Kwa hivyo kumbe wako masahaba wengine hawakukengeuka tu baada ya kufa bwana Mtume, na walikuwa wakiamrisha watu kwa maovu. Jamaa, si maneno yangu haya jamaa, mara si maneno yangu haya, ni hadithi katika Sahih Muslim. Sasa unapokuja mtu kwamba ati kwa sababu huyu anamkrash baadhi ya masahaba kamlani katika membar, Mwenyezi Mungu awalaani si na nini sasa yani Na wale wanasema kwamba Waswahili kwamba usichokijua ni kama usiku wa giza, ama wengine wanasema ujinga ni mzigo. Alhasil kwamba masahaba wote tumepata kwamba si wema, wako wengine ni wema ambao kwamba ndio wingi, na wako wengine ambao kwamba si waovu. Sasa je, ni kweli watu wana kampeni ya kuwatetea masahaba? Ni kweli kwamba wanaotetewa ni masahaba? Sisi tunasema la, hapa kuna ajenda za watu. Alafu tukisema kuna ajenda za watu, watu wasema mmejuaje kwamba sisi hatuwapendi masahaba? Na nyinyi mmejuaje kwamba wale ambao kwamba wanacrush baadhi ya masahaba? Sisi hatusemi, hakuna mtu anayetukana masahaba, lakini ni riwaya tu bana, sisemi ni watu, ni riwaya zinawacrush baadhi ya masahaba. Sasa nasema hivi, hawa jamaa ambao kwamba wajifanya kwa watetea masahaba hawako serious, hawako serious. Hiki ni kitabu mbele yangu hapa, Minhaju Sunna, Sheikh Ibn Taymiyyah, katika mujalladi wake wa 8. Sikia Ibn Taymiyyah anavyowatukana masahaba. Sikia Ibn Taymiyyah anavyowatukana masahaba wakubwa. Ibn Taymiyyah yasema, fakana islamu thalatha, ukawa Uislamu wa masahaba watatu, Sina Bakar, Umar, Uthman, mukhrijan lahum min alkufri biittifaqi almuslimin, uliwatoa katika ukafiri kwa ittifaqi wa Uislamu. Wa amma islamu Ali, ama Uislamu wa Ali, fahal yakunu mukhrijan lahu min alkufr, je, unakuwa unamtoa yeye katika ukafiri? Ala qaulaini mashhuraini, asema hii kuna kauli mbili mashuhuri. Wa madhhabu Shafi, yasema yeye kwa madhhabu ya Shafi, anna islamu masabi ghairu mukhrij lahu min alkufr, Uislamu wa mtoto mdogo haumtoi katika ukafiri. A'udhu billah. Angalia huyu munafiki Ibn Taymiyyah, mnafiki huyu Ibn Taymiyyah anasema kwamba Uislamu wa Sayyidina Ali, kwanza ufahamu kwamba Sayyidina Ali ni tarbiyatu nabi, ni malezi ya Bwana Mtume Muhammad, na Bwana Mtume alikuwa ala millati Ibrahim, katika mila ya Sayyidina Ibrahim. Kwa hivyo usiseme kwamba Sayyidina Ali alisilimu mdogo, si Uislamu wake hausuhi. Angalia maneno ambayo kwamba taban hayana busara. Sayyidina Ali asilimu nini sasa? Yaani sasa kusema kwamba Mtume alisilimu, Mtume alikuwa ala millati Ibrahim, na Sayyidina Ali akilelewa na Mtume, maana yake pia alikuwa katika nini? Katika millati Ibrahim. Tuko vizuri sana. Sasa kama kweli tuwatetea masahaba, kama kweli sisi tunawapenda masahaba, kwa nini haya tusiyaseme? Alafu mtu anakuja anachukua hadithi za kuundaunda, hadithi ambazo kwamba si sahihi. Angalia hawa wanatukana masahaba, angalia maneno yaliyonyoka haya ambayo kwamba yanatukana masahaba na wala hatusikii mtu kusema. Angalia ukurasa nambari 77 katika mujalladi hunu wa 7 wa kitabu hiki Minhaju Sunna cha Ibn Taymiyyah. Sikia maneno maovu yanayotokana masahaba. Anna Allah arabi ya 4, Ibn Taymiyyah anasema huyu maneno yake haya ambayo kwamba atukana masahaba. Anna Allah qad akhbara, hakika Mwenyezi Mungu ametoa habari, annahu sayajalu alladhina amanu wa amilu salihati wudda, kwamba atajalia mahaba kwa wale ambao kwamba wameamini na wakatenda matendo mema, yani watu wema watawapenda. Wa hadha wa'dun minhu sadiqun, na huu ni waadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Wa maalumu, na yafahamika, anna Allah qad ja'ala lisahabati mawadda fi qalbi kulli muslim, hakika Mwenyezi Mungu amejalia mapenzi kwa kuwapenda masahaba katika moyo kila Muislamu, la siyama alkhulafa, hasa hasa masahaba wale makhalifa wale watatu anaokusudia, radhiallahu anhum, la siyama Abu Bakar wa Umar, hasa hasa Abubakar na Umar. Fa inna ammata sahaba, hakika masahaba wingi, watabiina na matabiina, kanu yawaddunahuma, walikuwa wakiwapenda, wakanu khaira alqurun, walikuwa ndo karne bora. Walam yakun kadhalika Ali, lakini Ali hakuwa hivyo. Angalia maneno ya unafiki, angalia maneno ya unafiki, angalia maneno haya hatari. Bwana Mtume anasema kumwambia Sayyidina Ali, la yuhibbuka illa mu'minun, hakupendi wewe isipokuwa mu'min, wala yubghidhuka illa munafiq, hakuchukii isipokuwa ni munafiq. Ibn Taymiyyah asema kwamba walam yakun kadhalika Ali, Ali alikuwa hapendwi, yani Mwenyezi Mungu hakuwa na mahaba na Sayyidina Ali. Sasa umejuaje wewe Ibn Taymiyyah kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa na masahaba, hakuwa na mapenzi na Sayyidina Ali? Yuasema huyu mnafiki Ibn Taymiyyah, fa inna kathira min as-sahaba, hakika masahaba wingi, watabiina na matabiina, kanu yubghiduna, walikuwa wakimchukia, wayasubuna, na wakimtukana, wayuqatiluna, wakimpiga vita. Kumbe ni kweli walioanzisha tabia ya kuwatukana masahaba ni masahaba hawa waovu na matabiina hawa waovu, wayuqatilunahu, na wakimpiga vita. Sasa angalia haya matusi huku Anashaka na Uislamu wa Sayyidina Ali, huku anasema kwamba Sayyidina Ali alikuwa hana mapenzi na Mwenyezi Mungu alikuwa hana mapenzi na Sayyidina Ali. Masahaba wengine walikuwa akipendwa, lakini Ali hakuwa anapendwa. Sasa hivi kweli ikiwa nyinyi mwampenda Mtume kweli na masahaba zake, angalia alafu jamaa walivyokuwa janja janja nyingi. Mtu akitaja masahaba amtaja Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, anaishi hapo. Sayyidina Ali anamruka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wenyewe masalafi wanamtukana Sayyidina Ali kutoka katika vitabu vyao, na Ibn Taymiyyah huyu hapa anashuku Uislamu wa Sayyidina Ali. Tuko vizuri sana? Oh. Kwa hivyo huku kwingine anasema inna aliyan aslama qablahu lakini Ali kana saghira, hakika Ali alikuwa, nasi nyingine katika ukurasa wa 87, hakika Ali alikuwa ni mdogo, Waislamu sabii, na Uislamu wa mtoto mdogo. Fihi nizaa baina alulama, kuna mizozo baina ya ulama. A'udhu billah, baki na unafiki wako nani Ibn Taymiyyah. Sasa ikiwa nyinyi kweli mwampenda Bwana Mtume na wapenda masahaba, kwa nini mwazungumze baadhi ya masahaba tu, baadhi ya masahaba mufanye nini, mwaruke? Huyu ni Ibn Taymiyyah katika jitabu lake hili Minhaju Sunna, ambao kwamba shekhe wetu Said Hassan bin Ali As-Saqqaf asema sawasawa ilibidi kiitwe Minhajul Bid'ah, sio Minhaju Sunna, kwa sababu hizi bid'a. Anamtukana Saidina Ali, ndio manake baadhi ya ulamai wakasema ni mnafiki. Maana kuna baadhi ya watu hapa wataanza, wewe unasema Sheikhul Islami ni munafiki. Sheikhul Islami Bani Umayya labda, sio Uislamu bwana Mtume. Hakuna Sheikhul Islam. Kwanza sisi katika manhaji yetu hakuna mtu yote afaa kuitwa Sheikhul Islam. Sheikhul Islam lao ingefaa kuitwa ni bwana Mtume, lakini wengine waliofaa wote wote ni wanafunzi wa Uislamu. Hakuna Sheikhul Islam. Ama kuwaita mubtadia kama Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam, hii ni haramu kabisa katika sheria. Sasa mimi sio kwamba ndio niloanza kumuita Ibn Taymiyyah ni mnafiki, hapana. Haya ni maimamu hapa na nukuu maneno katika hiki kitabu As-Salafiyatul Wahabiyya Afkaruha al-Asasiya Judhuruha at-Tarikhiyya cha Al-Allama Sayyid Hasan bin Ali As-Saggaf. Anasema hivi: Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani sahib Fath al-Bari, mwenye Fath al-Bari, fi kitabi, katika kitabu chake Ad-Durar al-Kamina fi ayan al-mi'ati thamina fi tarjamati Ibn Taymiyyah, katika tarjama Ibn Taymiyyah. Wa minhum, na miongoni mwa ulama, man yansibuhu, wanaomnasibisha Ibn Taymiyyah ila nifaq, katika unafiki. Huu si maneno yangu, ni baadhi ya ulamai wakubwa wanasema Ibn Taymiyyah alikuwa ni munafiki. Liqaulihi fi Ali ma taqaddama, kwa kusema kwake katika kumtukana Sayyidina Ali aliyotangulia, kama haya tuliotaja hapa. Waliqaulihi, na kusema kwake, innahu kana makhdhulan haithu ma tawajjaha. Angalia maneno maovu ya huyu mjamaa Ibn Taymiyyah, anasema kwamba Sayyidina Ali alikuwa ni makhdhula, ametolewa katika nusra, alikuwa hakuna mtu wa kunusuru wala Mungu alikuwa hamnusuru kila anapoelekea. Wa innahu hawala alkhilafata miraran falam yanalha, alijaribu kutafuta ukhilafa, uongozi, mara nyingi hakuupata. Wa innama qatala liriyasa, mnafiki huyu Ibn Taymiyyah anasema kwamba Sayyidina Ali alipigana kwa ajili ya uongozi tu, la lidiyana, si kwa ajili ya dini. Waliqaulihi, na kusema kwake Ibn Taymiyyah, innahu kana yuhibbu riyasa, Sayyidina Ali alikuwa akipenda uongozi mpaka aliposema hapa. Waliqaulihi Abu Bakar aslama shaykhan yadri ma yaqul, Abu Bakar alislimu aliyekuwa ni mtu mzima anajua anayosema. Wa Aliyun aslama sabiyan, na Ali alislimu aliyekuwa ni mtoto mdogo. Wasabiyu la yasihu islamuhu ala qaul, mtoto mdogo Uislamu wake hauswi. Yani mpaka sasa Ibn Taymiyyah hajui kwamba Sayyidina Ali kwamba ni Muislamu ama si Muislamu. Alafu mwasema kwamba nyinyi mwapenda masahaba, mwote masahaba. Tuanze na mauruthi yetu sisi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, tuanze hizi riwaya zinazotukana masahaba tuzieleze. Hivi sidhani kwamba kuna mtu kashaye kueleza hizi riwaya ambazo kama nimezieleza. Na wewe ndugu yangu mpenzi mtazamaji utakuwa ni shahidi katika uwanja wetu huu toka yaanze masahaba, masuala masahaba nini. Ushakusikia mtu anaeleza hizi riwaya? Mshakusikia kwamba Ibn Taymiyyah kumbe ndo katika watu waliokuwa wakipigia debe swala la kuwatukana masahaba mpaka baadhi ya ulama wakawa wanasema kwamba ni mnafiki? Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhaju Sunna anasema kwamba Sayyida Fatima, Sayyida Nisai Ahli al-Janna, Sayyida Fatima alayha salam, ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema yanamuudhi Fatima yananiudhi mimi, Fatima bad'atun minni. Anasema Ibn Taymiyyah katika kitabu chake hiki Minhaju Sunna kwamba Sayyida Fatima alikuwa na baadhi ya sifa za wanafiki, alikuwa na sifa za kinafiki.
Sasa hivi kweli tutakubaliana kwamba nyinyi mnawapenda masahaba? Hivi kweli nyinyi mnawatetea masahaba? Tusemeni riwaya hizi ambazo kwamba Muawiya alikuwa akimlaani Sayyidina Ali. Banu Umayya waliamrisha alaaniwe Sayyidina Ali miaka 60 katika mimbar. Wanafiki hawa wa Kibani Umayya. Sasa ikiwa kweli sisi tunawapenda masahaba, lazima haya tueleze. Alafu watu wengine tukija tukieleza munaanza kututuhumu. Sasa tutasema hivi, wale waliotoa hukumu ya mwenye kuwatukana masahaba, ile hukumu tuanze kuitabikisha kwanza kwa watu wawili. Tuanze kuitabikisha kwa Muawiya bin Abi Sufyan na genge lake, kisha tuje kwa Ibn Taymiyyah na genge lake, tuitabikisha hii hukumu ili tuende sawa sawa kwamba hawa ni makhabithi, ni makafiri, ni wachafu, ni nini, kwa sababu walikuwa wanawatukana masahaba pia. Kwa hivyo ndugu zangu, tuende kiilmu, tusiende na mantiki za kitoto. Mtu kwenda kupanda membar, kupayuka sauti kubwa, kuanza kuwalani watu. Sasa hivi kweli hii ndio manhaji ya Mtume, kwamba Mtume alikuwa akiudhiwa akienda kuwalani watu, au Mtume akisema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun? Hii inaonyesha kwamba hawa watu hata manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni wachache ambao kwamba wanafanya nini, wanaifahamu. Kwa hivyo natija yetu ya halka yetu kwamba aloanzisha mchezo mchafu wa kuwatukana masahaba wakubwa ni Muawiya na genge lake, alioamrisha atukane Sayyidina Ali miaka 60 katika mimbari, na yote hayo kwa ushahidi tumetoa hapa. Alokuwa akiwatukana masahaba ni Ibn Taymiyyah katika matabu yake haya. Hili ni kitabu Minhaju Sunna cha Ibn Taymiyyah ambacho kwamba ulamai wanasema kwamba sawa kiito Minhajul Bid'a. Katika kitabu chake hiki Ibn Taymiyyah anasema kwamba Sayyiduna Ali Mwenyezi Mungu alikuwa hana mahaba naye, Mwenyezi Mungu alikuwa anamchukia. Katika kitabu hiki Ibn Taymiyyah anasema Sayyidina Ali eti alislimu ni mtoto mdogo, na Uislamu wa mtoto mdogo una mashaka, una nizaa. Kwa hivyo mpaka sasa bado hajapata kauli, je, kwamba Sayyidina Ali alikuwa ni Muislamu sawa. Sasa angalia watu wanaokufurisha masahaba, wanaotukana masahaba, kisha mbona hatusikii mkasema hivi? Mbona hamtoi hivi vitabu mkaeleza kama kweli nyinyi mnawapenda masahaba? Tuko vizuri sana. Mwisho kabisa, yani sisi hatuna chuki wala hatuna uadui na mtu wote, isipokuwa tunaeleza baadhi ya siasa chafu za baadhi ya masahaba ili watu waelewe, na toba hatuetoi katika vichwa vyetu, haya maelezo katika nini? Katika vitabu. Kwa hivyo mtu ukija ukitulaani, ukatutukana, ukafanya nini, ni namna ile Waswahili wanasema kwamba dua ya kuku haimpati mwewe. Kwa hivyo wewe hata ulaani kila siku katika membari zako. Sayyidina Ali alilaaniwa miaka 60 bwana. Je, wapenzi wa Sayyidina Ali ukilaaniwa siku moja tu siku mbili ukasirike nini sasa? Kwa hivyo wewe hata uzunguke membari za Tanzania nzima na duniani kote uanze kuwalaani wapenzi wa Ahlul Bait, wapenzi wa Sayyidina Ali, hawezi kuacha kumpenda kwa sababu ya kelele zako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwisho kabisa, hatuna yani nia ya kumtukana mtu wala kumkejeli mtu, bali lengo letu sisi ni kufahamisha umma na kuelezana tu mambo ambayo kwamba yapo katika nini, katika vitabu, na tuko tayari mtu yeyote ukitaka kutuhawir, tuhawir, tujadili, hatuko tayari utunakish, utupigie simu, tuulize, tutakujibu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.